Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupatia tena tujifunze habari za neno lake, na tunapokea shuhuda nyingi kutoka maeneo mbalimbali, watu namna mnavyobarikiwa kwa kufuatilia mahubiri yetu kupitia Jihusishe Gospel TV. Nasi tunashukuru sana kwa mirejesho yenu mizuri ambayo mnaturejeshea kwetu, nasi tunabarikiwa sana kwa mawazo yenu na namna mnavyojali na kufuatilia chaneli yetu hii ya mahubiri Jihusishe Gospel TV. Kwa namna ya pekee tena niwakaribisha katika siku ya leo tunapokwenda kujifunza habari za neno la Mungu. Karibu nami katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 29, tutaangalia habari za mtu mmoja, na katika sura hii tutapata wasaa mzuri wa kutafakari neno la Mungu. Na kabla hatujaendelea, tufumbe macho tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu ambao umetujalia tujifunze habari za neno lako. Karibu zungumze nasi, tufundishe. Tunanyenyekezwa sana kuisikiza sauti yako, kisha utuelekeze katika toba kwa ajili ya maisha yetu ya umilele. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema ombi la Lea. Ombi la Lea. Fuatana nami katika kitabu kile cha Mwanzo. Ukiwa na Biblia unaweza ukafungua, ukiwa na Biblia yako sura ile ya 29 ya kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 16 hadi mstari wa 35, kuna habari njema ya neno la Mungu ambayo inatutia moyo katika wakati huu. Mstari wa 16 kitabu kile cha Mwanzo sura ya 29, Biblia inasema Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Mstari wa 17, naye Lea macho yake alikuwa malegevu, lakini Raheli alikuwa ni mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Mstari wa 18, Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Mstari wa 19, Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Mstari wa 20, Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Mstari wa 21, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Ule mstari wa 22 Biblia inasema Labani akakusanya watu wote wa mahali pale akafanya karamu. Mstari wa 23 Biblia inasema ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Na ule mstari wa 24 Biblia inasema Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. 25 mstari unasema ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Biblia inazungumzia habari ya kisa cha Yakobo na uposaji wake kwa Labani, namna ambavyo alizungumza na Labani na namna ambavyo walikubaliana na hatimaye Labani kumpatia Raheli au awe mke wake, na ilipofika siku ya Yakobo kukabidhiwa mke, tunaona mkanganyiko hapo. Labani anamletea Lea mahali ambapo na namna ambavyo hawakukubaliana na Yakobo hakuwa apewe Lea, maana walifanya kazi na walikubaliana na waliingia mkataba wa kwamba apewe Raheli. Sasa anabadilishiwa mke na anapewa Lea. Sasa Yakobo analalamika, anasema ya kwamba hatukukubaliana ya kwamba unipatie Lea, mbona umenipatia Lea na nilifanya kazi kwa ajili ya Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, mstari ule wa 26 unaendelea, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Mstari wa 27, timiza siku zake 7 nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakao nitumikia miaka 7 mingine. Mstari wa 28, Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye Labani akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Mstari wa 29, Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Mstari wa 30, ndipo Yakobo akaingia kwa Raheli, akampenda Raheli kuliko Lea, akamtumikia kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Mstari wa 32, Lea akapata mimba Akamzaa mwana akampa jina lake Reuben. Lea akapata mwana akampa jina lake Reuben. Reuben maana yake nini? Maana alisema ya kuwa Bwana ameona mateso yangu, sasa mme wangu atanipenda. Sasa mme wangu atanipenda. Mstari wa 33 Biblia inasema akapata mimba tena akazaa mwana akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Huyo ni mtoto wa pili. Mtoto wa tatu akapata mimba tena, mstari wa 34, akazaa mwana akasema, basi wakati huu mme wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Mstari wa 35, akapata mimba tena akazaa mwana akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Sababu ya kuzaa kwa Lea haikuwa sababu ya kupendwa na Yakobo. Ndio maana somo la leo tumelipa kichwa cha ombi la Lea. Ombi la Lea kutoka mwanzo lilikuwa ni kumzalia Yakobo ili apendwe na Yakobo, na hivyo hakukonsida namna ambavyo Mungu alimkirimia hata ile zawadi ya kupata watoto. Yeye akawa anafikiria habari ya kumzalia Yakobo ili amfurahishe, na hivyo ilikuwa ni kinyume na alivyokuwa anapokelewa ombi lake juu mbinguni. Mungu anampatia watoto si kwa sababu ya utukufu wa Yakobo, ni kwa sababu ya kwamba akumbuke ni ukarimu gani ambao Mungu anamtendea katika maisha yake, japo hastahili katika macho ya Yakobo. Yakobo hakumpenda Lea kwa sababu alimzalia mtoto wa kwanza Ruben. Yakobo hakumpenda Lea kwa sababu alimzalia mtoto wa pili Simeoni. Yakobo hakumpenda Lea kwa sababu alimzalia mtoto wa tatu Lawi, na wala hakumpenda kwa sababu alimzalia Yuda. Yakobo alidumu kumpenda Raheli kwa sababu ilikuwa ni chaguo la moyo wake, chaguo la moyo wake. Marafiki zangu, niwasogeze karibu tujifunze habari ya kisa hii na tupate mafunzo ambayo atatupatia maana katika maisha yetu na haya tunayoishi. Wakati fulani yako mambo ambayo tunaomba kwa Mungu atutendee na tunaona ya kwamba ni mazuri machoni petu, lakini Mungu anavyoyapokea anaona kama ni tofauti. Ya kwamba nitakapompatia mwanangu jambo hili analoliomba naweza nikampoteza, na hivyo anapitisha na anatupitisha. Wakati fulani tunapitia changamoto fulani ili tusipokee kile tulichokiomba, na hiki ni kwa sababu ya mapenzi yake. Ombi la Lea la kwanza ni kwamba apendwe na Yakobo kwa sababu amemzaa Ruben, na Yakobo hakumpenda kwa sababu ya Ruben. Kumzaa mtoto wa pili Simeoni haikumfanya Yakobo ampende Lea kwa sababu alikuwa amemchagua Raheli katika maisha yake, na Lea alikuwa amesahau kuolewa kwake ni kwa sababu ya tamaduni na ni kwa sababu ya sheria na taratibu za sehemu aliyokuwa anaishi Laban, na haikuwa chaguo la Yakobo, na hivyo alifanya kila jitihada kumfurahisha Yakobo apate kumwoa na apate kumpenda, na hii inakuja inakuwa tofauti sana. Yakobo alidumu kumpenda Raheli licha ya kwamba alikuwa hazai. Marafiki zangu mnaofuatilia, mnaotazama na kusikiliza hubiri hili, wakati fulani yako mambo tunaweza tukaomba kwa Mungu na tukayapresent kana kwamba Mungu afanye kama tunavyotaka. Wakati fulani tunatumia nguvu na jitihada nyingi kwa kufunga, tunafunga, tunamwambia Mungu yale tunayopenda sisi ayatimize kwa ajili ya mapenzi yetu. Wakati fulani Mungu anayaepusha mbali, wakati fulani Mungu anaweka pembeni, na usipopata muda wa kukaa na kutafakari ya kwamba kwa nini ombi hili halijajibiwa, unaweza usione mkono wa Mungu katika maisha yako. Nazungumza na mtu mmoja aliyekata tamaa, huenda kwa sababu ya migogoro ya familia yake. Wakati fulani amefunga, wakati fulani ameomba afunguliwe jambo fulani, huenda jambo la uaminifu katika familia halipo. Mme anatoka nje ya ndoa, mke haeleweki, mme huyo amefunga, ameomba, aruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe ili uelewe jambo ambalo Mungu anatamani ulitende katika maisha yake. Ombi la Lea lilikuwa ni kumfurahisha Yakobo, ndio lilikuwa ombi lake.
Na ngoja nikuletee kisa hiki vizuri. Na ombi la Lea anazungumza hapo mwanzo baada ya kumzaa Ruben kwamba mme wangu sasa atanipenda, mme wangu sasa atanipenda, mme wangu sasa ataungana nami. Lakini nalipenda ombi la Lea la mwisho analosema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Mwishoni kabisa Lea anakuja kutambua kwamba bidii zake zisingemfanya apendwe na Yakobo, bali kumsifu Bwana kungempa nafasi ya yeye kukubalika tena kwa Bwana. Japo alikuwa amekataliwa, japo alikuwa hafai kwa Yakobo, japo Yakobo alikuwa anamwona kama mwanamke wa kawaida, yeye anampenda Raheli. Bidii yake ya kumzalia watoto isingeweza kumfanya apendwe na Yakobo. Bidii yake ya kumzalia watoto isingemfanya kubalike kwa Yakobo, maana Yakobo alikuwa hajaupenda uso wa Lea, maana Yakobo alikuwa hajampenda Lea, maana Yakobo alikuwa hajamfikiria Lea. Mawazo ya Lea kwa mawazo ya Yakobo kwa miaka yote 7 ilikuwa ni juu ya Raheli. Mawazo yote, fikra zote, hisia zote, upendo wote kwa muda wa miaka 7 ulikuwa juu ya Raheli. Ndio maana Biblia imeweka vizuri huko mwanzo na kusema aliona ni kama siku chache, maana alimpenda Raheli. Marafiki zangu mnaosikiliza hubiri hili, huenda ukiwa Mwanza, huenda ukiwa Dar es Salaam, huenda ukinifuatia ukiwa Dodoma, huenda unanifuatia ukiwa Kigoma, nikutie moyo kwa namna pekee. Huna jambo lolote la kufanya ili ukubaliwe na mtu yeyote. Unalo jambo moja tu la kumtukuza Mungu katika kila mapito anayokupitisha. Unalo jambo moja tu la kumwinua Kristo katikati ya njia ngumu unazozipitia. Unalo jambo moja tu la kusema asante Bwana, hata katika hili umenivusha. Unalo jambo moja tu la kusema asante Yesu, maana hata katika miiba hii nimevuka salama. Asante Yesu, maana hata katika changamoto hii nimepita salama. Unalo jambo moja tu la kurudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Lea alifanya kila bidii apendwe na Yakobo. Mtoto wa kwanza hakumfanya Yakobo ampende, wa pili mpaka wa nne anarudisha sifa na utukufu kwa mtoto huyo Yuda. Anasema mara hii nitamsifu. Vijana wa sasa anaweza akasema kwamba sasa ujuzi wa Lea kumzalia Yakobo ulikuwa umefika kikomo, kana kwamba maji yamefika shingoni. Amefanya kila bidii. Yaweza kuwa alikuwa akipita Yakobo anamsujudia, anamwangukia, anasema mme wangu karibu kwangu, na anampita Yakobo anaenda kwa Raheli, maana ilikuwa ni chaguo lake. Marafiki zangu mnaosikiliza kupitia Jihusishe Gospel TV, mahali mlipo, hauna jambo lolote la kufanya ili upendwe. Wewe nyenyekea kwa Kristo, yeye atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani unapitia changamoto kubwa na ngumu, wewe ni katika habari ya ugonjwa, umeugua kwa miaka mingi, wakati fulani umekata tamaa, maombi na maombi yamefanyika, wakati fulani wewe mwenyewe umefunga katikati ya ugonjwa, huenda umelia katikati ya changamoto fulani unayopitia na huoni tumaini. Nikutie moyo kwa namna pekee, ruhusu Mungu mapenzi yake yatimizwe, ruhusu Mungu atende lile analopendezwa nalo. Wakati fulani tunaweza tukafanya kana kwamba hili jambo linapita tu for granted, hainipatii chochote, ngoja nimwambie Mungu atende, kana kwamba unamkomandi afanye. Ruhusu mapenzi yake yatimizwe. Anazungumza na mwanafunzi mmoja mara baada ya kupokea matokeo yake ya mitihani, amekata tamaa. Amesoma kwa bidii, amejifunza kwa bidii, lakini matokeo namna yalivyokuja hayajamfurahisha hata yeye mwenyewe. Anapotazama bidii zake nyuma alizoziweka na anapotazama jitihada zake, anaona kana kwamba hayaendani na matokeo aliyoyapokea. Huenda wakati fulani amefikiria hata kutoweka katika uso wa wanadamu, watu wasimtazame. Nikutie moyo kwa namna ya pekee, mruhusu mapenzi ya Bwana yatimizwe. Kama ilivyokuwa kwa Lea, anakuja kurealize mwisho kabisa, anatambua ya kwamba sina lolote ninaloweza kulifanya kwa Yakobo ili anipende.
Lakini mara hii nitamsifu Mungu, lakini mara hii nitamwinua Mungu. Marafiki zangu mnaofuatilia, sikieni watie moyo. Wakati fulani unaweza ukatafuta namna fulani ya kuonekana kwa mtu fulani ili upendwe naye, ili upendezwe naye. Wakati fulani umekataliwa katika jamii, unaanza kufanya mambo ya kuonekana. Katika familia umetengwa, unaanza kutafuta mambo fulani ya kuonekana. Nikutie moyo, huna jambo la kufanya ili uonekane. Mwachie Bwana katikati yako adhihirishe utukufu wake. Napokwenda kuomba, tamani niombe na mtu anayesema nimepitia changamoto nyingi sana na nimeomba mno. Huenda ombi lako linaweza likafanana na ombi la Lea, ya kwamba upatiwe kitu fulani ili umfurahishe aliye nyuma yako, upatiwe kitu fulani ili umfurahishe aliye mbele yako, upatiwe kitu fulani ili umfurahishe aliye pembeni yako, upatiwe kitu fulani ili umfurahishe aliye kushoto kwako, kulia kwako, nyuma yako, mbele yako. Nikutie moyo, badilisha maombi ya mtazamo huo. Mwombe Mungu adhihirishwe katika maisha yako, mwombe Mungu ainuliwe katika maisha yako, kama ombi la Lea la mwisho ya kwamba mara hii nitamsifu Bwana, akamwita mtoto wake Yuda, halafu akaacha kuzaa, hakuendelea tena. Ombi la Lea. Huenda unalo ombi, rafiki yangu unayetazama, unalo ombi huenda ambalo umekuwa ukiliomba kwa namna fulani na majibu umekuwa huyaoni yakija katika maisha yako. Huenda kuna wakati fulani unaanza na maombi ya mwanzo ya juu, ombi la kwanza la Lea unaanza nalo. Hebu maliza na hili la nne, ya kwamba mara hii nitamsifu Mungu hata katika hili, nitamwinua Mungu hata katika hili. Mungu anatamani kutukuzwa hata katika magumu unayoyapitia. Mungu anatamani kutukuzwa na kuinuliwa hata katikati ya changamoto unazozipitia. Huna jambo jema la kufanya ili uonekane, ni kunyenyekea kwa Kristo, yeye akuinue. Ni kunyenyekea kwa Kristo, yeye akubebe. Napenda kuomba na lio ombi lako ya kwamba Mungu mara hii utamsifu katikati ya changamoto unayoipitia. Naam, najua ipo, Mungu utamsifu katikati ya gumu unalolipitia, najua lipo, Mungu utamsifu katikati ya kukosa ada, Mungu utamsifu katikati ya kushindwa katika mambo fulani, Mungu utamsifu. Na itafika wakati yeye kwa nguvu zake atakuinua. Huna jitihada ya kufanya ili upendwe. Na hili ndio ombi ambalo natamani tuombe kwa ajili yake jioni ya leo. Na hili ndilo ombi ambalo natamani tuombe kwa kila mmoja aliyekata tamaa. Na mahali ulipo, ikiwa uko katika sehemu nzuri, unaweza ukafumba macho yako tukaomba. Ukiwa uko katika usafiri, unaweza ukauelekeza moyo wako kwa Kristo tunapokwenda kuomba katika jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya ombi hili la Lea ambayo tumejifunza. Lea huenda alikuwa na maombi fulani ya kutaka kupendwa na Yakobo. Alikuwa na ombi fulani la kutaka kuonekana kwa Yakobo, na alikuwa na ombi fulani la kutaka kuinuliwa kwa Yakobo. Lakini wewe uliyafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Naweza kuona naye Raheli unampatia watoto kwa utukufu wa jina lako. Haikuwa sababu ya kuzaa ili Lea apendwe na Yakobo. Ndio maana uliruhusu mtoto wa kwanza hadi wa nne azaliwe katika tumbo la Lea, lakini bado Yakobo hakumpenda. Mpenzi mtazamaji, huenda wakati fulani anapitia changamoto, anaona kana kwamba magumu anayoyapitia hawezi akashinda pasipo mkono wako. Na hivyo tunakualika kwa namna ya pekee ukaguse changamoto za kila mmoja. Mitazamo yetu ibadilike, ya kwamba hatuna jambo jema la kutenda ili tukubalike na watu, bali wewe unaweza ukatuinua kwa utukufu wa jina lako. Mbariki mpenzi mtazamaji, mbariki katika changamoto zake, mwinue, mshindie katikati ya magonjwa, hali ngumu ya uchumi, muoneshe njia katikati ya changamoto anazozipitia, wewe onekana katikati yako ukimshindia. Nasi tutakusifu na kukushukuru mno kwa sababu utamwinua ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji na utainua kila yeyote anayekutegemea na kukuita kwa jina lako. Ndipo tunavyoomba na kuamini na kutatenda kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.